Ah!
Kuna nini?
Unatakiwa kukimbia.
Inabidi Mazonge aende sana.
Unatakiwa ukamsaidia Mazonge mdogo wangu.
Hawatomfanya chochote.
Hey, mchukueni mtu wenu.
Nisaidie. Nisaidie.
Nilikwambia usiende kokote na hakuna watakachomfanya. Vipi hutaki kunielewa? Unakwenda wapi?
Baba, nawezaje nikapata usingizi aliyakuwa mpaka sasa hivi sijui mdogo wangu alipo. Nilikuwa naelekea kumtafuta.
Unafikiri unaweza kufanya chochote ambacho mimi siwezi kufanya? Au unadhani unaweza kuwafanya chochote ambacho mimi siwezi kuwafanya?
Hapana baba.
Kama unafahamu mimi ndio mtu wa kwanza kuliona jua na ninafahamu vingi usivyovijua wewe. Rudi nyumbani.
Lakini baba.
Ni mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba tunapopeana kazi hakutakiwi kupatikana na makosa. Kwa nini haubadiliki? Ni kwa nini umekuwa mtu wa kurudia rudia makosa? Wewe na mwenzio mnachukulia poa, si ndio? Mnaona kila kitu kiko sawa, si ndio? Mnajua ni kiasi gani hii gang tumeitengeneza kwa jasho na damu. Yaani imekuwaje kuwaje mpaka huyo mtoto umemkosa, wakati nilimwambia kwamba ni mtu muhimu na namhitaji hapa.
Inaonekana dhahiri kazi inawashinda.
Hapana kiongozi, kazi haijatushinda.
Unajua nini cha kufanya?
Ndiyo kiongozi.
Dibwimbwi, vipi, kuna shida? Mbona umekuja kwa kishindo kiasi hicho?
Nimekuja kumchukua mwanangu ambaye nyinyi mmemchukua.
Mzee Dibwimbwi, na imani unafahamu karibu tuliokuwepo nao mimi na wewe, na hii dhahiri inathibitisha kwamba siwezi kufanya hicho ambacho unakifikiria.
Zungu, usinifanye mimi mtoto. Hicho kitu ulichokalia umekaa kwa mamlaka yangu. Mimi mzee Dibwimbwi. Hivyo nakupa masaa 24, namtaka mwanangu akiwa hai.
Unafikiria nini kiongozi juu ya hiki ambacho amekizungumza mzee Dibwimbwi?
Na imani wote tunajua uwezo wake. Nahitaji mtoto apatikane. Fanyeni vyovyote iwezekanavyo.
Nataka unieleze rada zako zimesoma wapi ili niende nikamchukua mimi mwenyewe.
Wewe ni nani? Na kwa nini umeamua kuniokoa?
Naitwa Mgaya. Na wafahamu vyema kabisa watu wanaokufuatilia. Lakini pia najua kwamba hawana nia njema kwako. Nia yao ni ya hofu kabisa.
Kwa nini unifuatilie? Sasa wanataka nini kutoka kwangu?
Kisasi ni kundi lenye nguvu kubwa sana. Pia wana ugomvi na baba yako mzazi.
Sasa wewe umeingiaje hapo? Na kivipi hujui ugomvi wa baba na hao watu?
Karibu kwenye chama chetu. Chama chetu ni chama chenye nguvu, madaraka, pesa na umiliki wa kila kitu duniani, na ni chama kisichoshindwa na chochote. Cha kwanza kabisa unahitajika kutoa kafara, na kafara yenyewe inabidi ulale na mama yako mzazi.
Kwa hiyo kilifata nini baada ya hapo?
Hivi ulijaribu kumweleza mama huo upuuzi?
Vipi baba, mbona unalia mwanangu? Tatizo ni nini? Eh? Kama kuna tatizo lolote mambo ya maisha, tukae chini tuongee mwanangu, sio unakaa unalia wewe wa kiume, mwisho utakuja kulia mabarabarani bure. Unakaa chini, tunaongea, tunayamaliza hapa hapa.
Mama, ni kweli maisha magumu sana mama, mpaka yananipelekea mimi kukosa kuwa jasiri katika haya maisha. Naumia, mjukuu wako amerudi, tatizo ni ada, lakini mpaka tunavyoongea mamangu, jana mkweo naye alikuwa anaumwa, nimeshindwa nifanye nini mpaka sasa hivi. Hata pesa mama ya kumpelekea mkweo hospitali sina. Lakini mama, katika pitapita yangu nilikutana na rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule. Mungu amemjalia, ana kipato cha kutosha, lakini ameniambia ni heri kunipa nyavu nikavue kuliko kunipa samaki. Kwa hiyo amenielekeza namna ya kufanya ili na mimi niwe na kipato kizuri mamangu.
Fanya mwanangu, tatizo nini? Fanya ili mradi upate pesa, eh? Uweze kuikwamua familia kama hivi jinsi tunavyopata shida namna hii. Jitahidi mwanangu, ili mradi tu usije ukafanya jambo ukamuuzi Mwenyezi Mungu mwanangu. Angalia sana.
Mama, ndio, lakini mamangu, nashindwa hata nikwambie nini sijui. Mama, yule rafiki yangu amenipeleka sehemu ambapo kuna watu wenye pesa wengi hapo, wengi, na wamenihakikishia na mimi nitakuwa na pesa ambapo nitaweza kukutunza wewe mama pamoja na mjukuu wako. Mama, mama, unatamani mimi na pesa mama yangu? Unatamani mimi na pesa mimi?
Ndiyo mwanangu.
Oh. Wananiambia ili ni mimi niwe na pesa nyingi sana nikutunze wewe mama. Natakiwa mama, natakiwa nitembee na wewe kimapenzi.
Umekuwa kichaa sasa hivi wewe. Yaani mimi mama yako nitembee na wewe, naona utakuwa kidogo akili zako kichaa sasa hivi.
Sasa mamangu, sio mimi, lakini ni changamoto nazopitia mamangu. Mama, nimeambiwa hivyo mama. Mama, nikubalie mama. Mama, tuko wawili humu ndani, hakuna mtu humu.
Wewe unasemaje? Mimi mimi
Mama, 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 mama.
Hongera sana kwa uamuzi mgumu uliofanya. Na katika maisha yangu siku zote huwa napenda watu kama wewe, kwa sababu mafanikio hayapendi watu lele mama. Wewe ni jasiri sana. Jiandae kuwa mtu mkubwa, mtu mwenye mali, mwenye fedha na mtu mwenye kauli thabiti. Pokea simu yako.
Halo,
Alo, mume wangu, mama amefariki.
mama amefariki.
Nyamaza kaka, acha kulia kama mwanaume giant. Mimi naona tungeenda tu kupumzika, maana ni usiku sasa. Japo mimi sijui nitaenda kulala wapi.
Tunalala hapa hapa, lakini tunaingia ndani huko. Ila kwa leo, kwa sababu sijaandaa sehemu nzuri, mimi nitakuwa hapa mpaka kuna kucha. Nenda ndani.
Basi sawa, lakini jaribu kukaza, uwe ni mtu mbadi sana.
Mkuu, vipi kuhusu nguvu za utajiri kuhusu Mgaya? Maana kama kafara ameshatoa.
Kuna vitu mimi navifahamu kuhusu rafiki yako, lakini wewe hauvifahamu.
Ni vitu gani mkuu?
Rafiki yako ni mtu mwenye nguvu kubwa sana upande wa giza, na endapo tutamkabidhi nguvu nyingine, ni lazima atakuja kuwa tishio. Atakuja kuwa mtu mwenye mamlaka, mwenye utajiri, tena anaweza hata akaja kukimiliki hichi kiti. Ndiyo maana bado nipo kwenye uchunguzi, na nikijiridhisha naye basi nitamkabidhi utajiri.
Baba, nazidi kuchanganyikiwa kabisa, na kinachoniuma kumeanza kupambazuka na mdogo wangu sijamuona kabisa.
Nilisha kueleza ya kuwa mdogo wako yupo na yupo katika sehemu salama. Mpaka sasa natafakari jinsi ya kuucheza huu mchezo. Nahisi Zungu anataka kunitania.
Zungu? Zungu ndio nani? Na kwa nini akutanie? Ina maana anahusika na upotevu wa mdogo wangu? Nielekeze alipo nimfate. Baba, anakaa wapi huyo Zungu ili mimi nikutane naye? Ndio hivyo mpenzi wangu, sijui hata cha kufanya. Nahisi nikienda polisi wanaweza nisaidia, ila naogopa nitampa babangu mtihani.
Kwa nini uogope kwenda polisi ili hali unajua kabisa Polisi ndio sehemu pekee ambayo likitokea tatizo lolote lile unatakiwa kufika na kuripoti ili kupata msaada. Kwa nini uingiwe na mashaka na hofu katika hili? Au nahisi baba yako atakuwa anahusika?
Hapana, alimtaja Zungu kwenye kutivua na akasema atajua cha kufanya.
Hii itakuwa ni funzo kwa yeyote yule atakayefanya uzembe. Mazonge haipo nyumbani kwao na ninyi hamko naye, na cha ajabu zaidi hapa hayupo. Sasa hamuoni kama huu ni uzembe uliokithiri?
Mkuu, usiseme ni uzembe. Kama ni uzembe alifanya Mr. Kawaida. Maana yeye ndo alotumwa afanye hii kazi na sio kutuachia sisi na kwenda kufanya mambo yake binafsi.
Ina maana sasa hivi tumeanza kujibizana katika game.